Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na sakata jipya. Inasemekana kwamba Juma Jux bwana anaingia kwenye ndoa. Na si mwingine bali ni yule yule mrembo kutoka pande za Nigeria, anafahamika kwa jina la Priscy ambaye wamekuwa katika mahusiano natokea mwaka jana. Hii ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo zilitrend sana. Kutokana na kwamba Jux bwana tokea awe katika relationship na Priscy, mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli, na amekuwa akipata support kubwa sana kutoka Nigeria. Wa Nigeria wengi sana wamekuwa wakimsupport Jux kutokana tu na kwamba ni shemeji yao, yani kwamba yuko katika mahusiano na Mnigeria mwenzao. Kwa hiyo Jux bwana kiulaini kabisa amepata fan base kubwa sana kutoka pande za Nigeria, na ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba linaweza likawa ni very positive katika upande wa mziki wake pia kwa namna moja au nyingine. Yeah, so kutokana na ukaribu huu ambao amekuwa nao na mapenzi ambayo amekuwa akionyeshana pamoja na support ambayo Jux amekuwa akiipata, bila shaka tunaweza kusema kwamba hawa wanapendana na kila mtu ana enjoy the company ya mwenzie. Kulikuwa kuna hizi rumors ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni kwamba Jux bwana amempatia ujauzito huyu mrembo Priscy, lakini pia baada ya muda tena zikasambaa tena rumors nyingine kwamba ujauzito huo umeharibika kwa namna moja au nyingine. Lakini issue ya ndoa nayo pia ilisambaa pale awali kabisa kipindi ambapo ilivyokuwa inasemekana kwamba Priscy yuko ni mjamzito wa Jux, lakini na ndoa ndo hapo zikaanza kusambaa kwamba bwana wapo mbioni kufunga ndoa, lakini baada ya hapo tukaona kimya, and then kutokana na huo ukimya tukaja tukaona tena sasa hivi hapa ghafla sakata limerudi, japokuwa kwamba kumekuwa na rumors nyingine hizo ambazo zinasemekana kwamba Jux na Priscy sio, yani Priscy hana ujauzito tena wa Jux, kwamba mimba imeharibika, lakini still bado wako in love to the maximum. Kwa hiyo wameona kwamba ni wakati mzuri kabisa kwa wao kufunga ndoa. Kwa hiyo inasemekana wazi kwamba sasa hivi Juma Jux na Priscy wako mbioni kufunga ndoa, na hivi karibuni kuna videos ambazo zimevuja zikiwa zinaionyesha familia ya Priscy, mama yake na watu wake wa karibu wakiwa wanatoka huko Nigeria kuingia Tanzania kwa lengo hilo moja tu la kuhakikisha kwamba wanafanikisha mchakato wa ndoa kati yao. Kwa hiyo ndoa ya Jux na Priscy iko mbioni ku happen, na tumeona ndugu jamaa na marafiki wa Priscy wakiwa wametoka Nigeria wametua Tanzania kwa ajili ya kushuhudia jambo hilo la heri kabisa kati yao. Yeah, so kuna hizi videos ambazo zimekuwa zikimuonyesha mama mzazi wa Priscy, Priscy mwenyewe akiwa ameenda kumpokea mama yake, marafiki wa Priscy kama yule jamaa yule ambaye ni mcheshi sana. Kuna mshikaji fulani hivi ambaye alipigaga sana picha nyingi na Priscy, watu wakasema kwamba ni mpenzi wake, kumbe ni shosti yake. Kwa hiyo na yeye naye pia ameonekana. Kwa hiyo it's official kwamba familia ya Priscy imeshatua Tanzania na ujio wao inasemekana kwamba ni kwa ajili ya kuthaminisha swala hilo la ndoa kati yao, yani kati ya Priscy na Juma Jux. Lakini pia kuna video nyingine ambazo zimemuonyesha Priscy akiwa amefika nyumbani kwa Jux, wakifanyiwa surprise chumbani. Lakini pia vile vile tumeona wa Nigeria wakiwa wameshatua Tanzania na wenyewe nao pia wametua nyumbani kwa kina Jux. Mambo ni moto kweli kweli kwa ajili ya maandalizi hayo ya harusi. Ni kwamba heka heka, yani kumekuwa na heka heka za hali ya juu nyumbani kwa kina Jux kutokana tu na kwamba wa Nigeria wamevamia kwa ajili ya heka heka au pilika pilika za kuandaa swala hilo la ndoa. Hebu sikiliza hapa walichokuwa wanazungumza, lakini hapa alikuwa anaongea Kinigeria, lakini ndio hivyo tena, ni kwamba Priscy na Jux wako mbioni kufunga ndoa. Lakini dada wa Juma Jux ni mcheshi kweli kweli na ameonekana kuwavutia sana wa Nigeria. Ameonekana dada wa Juma Jux akiwa anacheza na Nigeria na ilikuwa ni furaha kweli kweli hapo nyumbani kwao. Yeah, so hapo ni dada mzazi wa Juma alikuwa akicheza na wa Nigeria nyimbo ya Diamond Platnumz, and then baadaye Jux naye pia akaja. So ilikuwa ni moment nzuri sana kama unavyoona hapo katika video.
And I like the fact that you know how to speak Yoruba now.
Yeah, I mean, and you like coming Yoruba?
Yeah.
You saw Yoruba.
Yorùbá ẹ̀ dájú ti Yorùbá ẹ̀ dájú ti Priscilla lọ.
By far.
Kí ló ń jọ́ fi mí sí?
Yorùbá.
Straight. Mo fẹ́ kọ́ ni kó gbọ́ Yorùbá ni.
No, Priscilla said when Yoruba this night, she said, ayé ẹ̀ ti
Mo dàgbé Festus ló gbọ́ Yorùbá jù. Festus ni. Ẹ́.
But ó yẹ kí mo gbọ́ Yorùbá.
Oh yes, well, yeah.
Please, please keep it down. We're in our in-laws' house. Please.
The iconic.
So they'll not see that this is how we
Má ṣe tiẹ̀, má ṣe lọ.
For one week. Priscilla, wọ́n náà sọ Yorùbá, wọ́n náà sọ Yorùbá ká gbọ́.
Yoruba, come on, represent
No, they cannot. No, they cannot. They cannot.
Tell my brand what to do.
Even worse, you cannot see our bride's face till you see it. When you see it, you see it. When you don't, you don't. Nobody sees our bride.
Asante. Asante.
Thank you for having us in your home.
Everybody said Annie is hyper because there's food.
We like you. We like you. Ẹ ti fi mi sí jù. Ẹ ti fi mi sí. I'm actually at the class, so let's go read.
Náà sọ Yorùbá, wọ́n náà sọ Yorùbá ká gbọ́.
Yeah, so hizo ni shamra shamra, unaambiwa kwamba Wanigeria kibao, yani wale ndugu jamaa na marafiki wametua Tanzania, nadhani watakuwa wamepangiwa almost hii nyumba nzima, maana wote wametapakaa hapa na wako wao wenyewe, hatujaona wakina JUX hapa. Nadhani wametafutiwa nyumba kabisa kwa ajili ya kuishi kwa kipindi hiki ambacho wanasubiria ndoa kati ya JUX na PRISSY, na imewekwa wazi kwamba ndoa hii ita happen kabla ya mfungo wa Ramadhani. It means kwamba Februari, ndani ya Februari ndipo jambo litakapotokea.
Problem I'm having with them is that they're not doing it in the upper echelon way.
Yeah, so hapa kuna peji kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba baada ya uvumi kwamba msanii JUX anataka kufunga ndoa na mrembo kutoka Nigeria Priscilla kabla ya mfungo wa Ramadhani, tayari marafiki pamoja na watu mbalimbali wa karibu kutoka katika familia ya Priscilla wameishatua Tanzania leo hii kwa ajili ya kujiandaa na ndoa ya JUX, huku wakiwa wanaonekana na shauku sana sana na wamefurahia wakiwa wanakula pamoja na kunywa wakiwa wanasubiria ndoa hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.